Savers. That if you notice, when it comes to Ziidi, putting in money, removing money is
Noah Kipkemboi, KTN.
Kwingineko ni kwamba kulitokea ghasia katika ibada ya kanisa iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua katika eneo la Mwiki Kasarani asubuhi ya leo baada ya makumi ya watu wasiojulikana kuzua vurugu wakidai Gachagua awalipe. Wakizungumza katika ibada hiyo, viongozi hao walikashifu vikali tukio hilo huku wakimlaumu Rais William Ruto na gavana Nairobi Johnson Sakaja kwa vurumai hilo. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Kwa takriban nusu saa, vurugu iliendelea katika kanisa la PCEA Mwiki na kutatiza ibada baada ya watu wasiojulikana kuvamia na kulishambulia kanisa wakidai aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anafaa kuwalipa. Gachagua aliyealikwa kama mgeni wa heshima kwenye mchango wa kanisa alikashifu tukio hilo akiwalaumu viongozi wakuu serikalini kwa kupanga njama hiyo.
Leo umeona venye vijana tulikosa kazi Nairobi so that we can be misused, wakuje kudisrupt event kama hii ya kanisa bila hata kuogopa ati wewe unapeleka mtoto wa wenyewe akapate laana.
It is not fair, it is not right, it is immoral.
Ni tabia mbaya na hatujawahi iona kwamba watu wakitaka kustorm kanisa ndani.
But sending goons ndani ya kanisa, Rais, what happened to you?
Mnaweza patia watu pesa, mnaweza tumia polisi, lakini uongozi hutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Gachagua pia amegusia mpango wa kuzindua chama mpya ya kisiasa mwezi ujao.
We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si wachane na sisi tu tukae.
Ikiwa ulihusika wewe na Gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli.
Kama ni kanisa unafanyia hivyo Gavana Sakaja, wewe jitayarishe na wewe nyumbani unaenda.
Wakati huo huo, mbunge wa Matungulu pia amekemea tukio la kumvamia Gachagua kanisani,
Rule of law is supreme and is enshrined in the Constitution. And that's why I want to call all Kenyans to give all the agencies in this country benefit of doubt to work.
akimhimiza Inspekta Jenerali kuimarisha usalama wa kila Mkenya. Winfrey Owino, KTN.